Haya, mambo vipi? Shakira hapa JVP la Kijiji. Hii ni Abedi TV. Kwa mara nyingine tunawakaribisha na wafuatiliaji wa Abedi TV. Leo kwenye pita zetu za asubuhi asubuhi tumekutana na msanii wetu na mwigizaji mkubwa sana wa hapa nyumbani. Tuna maswali kidogo kidogo na story moja mbili tatu za hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Nipo.
Nakuona.
Yeah.
Umekula nini asubuhi?
Ah, sema ndo kwanza naamka, hata chai bado.
Da, kwa nini na mke?
Ah, labda yawezekana ni muda wangu mimi umekuwa finyo, natakiwa niwahi kwenye majukumu mengine.
Unaelekea wapi?
Ah, mimi nina kikao cha asubuhi sasa hivi natakiwa nikifanye.
Yeah. Okay, sio mbaya. Vipi, ulianza hii kazi yako tangu lini?
Ah, hii kazi nakumbuka nina miaka 10 sasa.
Da, sio bado wadogo wadogo hivi.
Sana. Sasa hivi na miaka 10 nipo kwenye kazi hii.
Ah, okay. Ulianzia wapi?
Kazi hii nilianzia Kongo, alafu nilianzia kanisani kabisa.
Kanisani. Okay, uligunduaje kama una kipaji hicho?
Ah, nilianza kujua baada ya kuanza kuimba kwanza kwaya kanisani. Baadaye tukabadilishwa, ikaonekana tuanze kuigiza kanisani. Hapo ndipo nilianza kugundua kuwa ndani yangu mna kitu.
Okay, kabisa hiyo kazi rasmi ulianza lini na alianza kusupport alikuwa ni nani?
Hiyo kazi rasmi nilianza ilikuwa Jumapili baada ya ibada, kama nilivyosema na miaka 10 sasa. Kwa hiyo siwezi kujua huku yani kwenye miaka 10 sasa hivi siku ambayo nilianza siwezi kuifahamu, lakini nakumbuka ilikuwa ni Jumapili.
Tarehe ufahamu kabisa?
Tarehe siwezi kufahamu, lakini baada ya hapo nilipita kwenye vipengele vingi. Nikatoka huko nikachukuliwa na shirika. Baada ya kuanza kufanya na shirika, nikaanza kufanya pia na makanisa mengine, kuja kunichukua kwenye ile kanisa yetu kunipeleka kwenye kanisa zingine kwenda kufanya maigizo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Tuseme ilikuwa ni safari ndefu sana mpaka nifikie.
Yeah, okay. Mtu wa kwanza kabisa alianza kuona hapa huyu anastahili anitumike naye kazi ni msapoti. Au wewe wakutumika kazi kwa kusapotiana na mtu au ulijiongoza peke yako? Yaani ulianza kivyako vyako?
Wapo walioanza kuniona wakahitaji kunisupport, lakini pia nakumbuka ambaye alikuwa wa kwanza kuniona walikuwa ni vijana wa Uvira. Vijana wa Uvira ambaye anaitwa Abema Charles. Alikuwa wa kwanza kuona kipaji changu, baadaye akaona huyu mtu anahitaji support. Kweli walikuja tukafanya kazi kwa pamoja. Akanisupport kabisa kwa aina kubwa sana.
Ah, wow, vizuri. Hivi kazi yako ya kwanza ulianza kufanya ilikuwa ni kazi gani? Naona umetrend sana ndugu yangu. Yaani sana.
Ni kweli kazi yangu ya kwanza mimi kuanza kuifanya hata mwenyewe siwezi kukumbuka.
Kwa nini usikumbuke kabisa unasema hii ndo kazi yangu ambayo tuseme ilinitoa mimi?
Naamini kuwa nilifanya kazi mbili kwa mkupuo. Kazi moja ambayo nilianza kuifanya kabisa ilikuwa inaitwa Comedy Baraka. Hiyo nahisi ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza, lakini siamini kama ni ya kwanza kwa sababu mi kabla ya kuanza kuigiza mimi nilianza kuwa mwalimu kwanza.
Mwalimu wa shule au?
Mwalimu wa sanaa.
Wa sanaa.
Nilikuwa director, nilikuwa na wadirect watu nawafundisha mtafanya hivi, nilikuwa mtunzi pia, nilikuwa mkufunzi mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilianza kwanza kuwafundisha wenzangu, baadaye ndo mimi nikaingia kwenye mfumo wa kwanza.
Ulikuwa umeajiriwa au ilikuwa ni private tu peke yako?
Na nilikuwa ni private, nilikuwa siajiriwi na mtu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nawasaidia vijana kuwakuza.
Okay, vipi ilikuwaje mpaka ukaanza na mwenzio na ndio nani yule?
Nani?
Jina nipotea. Mwenzako ambaye mlitrain sana pamoja, nani?
Kaluta.
Kaluta yeye.
Tulikutana kwanza, tulikutana shule. Baada ya kukutana shule ndo nikaona huyu ana kipaji, maana yeye nilimuona shule alivyokuwa anafanya mambo ya promo scolaire. Ile wanafunzi wakiwa shuleni nao pia wanacheza. Alafu kuna kipindi kile cha mapumziko unakuta wanafanya zile promo scolaire walikuwa wanazifanya Kongo. Sasa nilikuwa mwalikwa kule, nikaona, nilivyoona nikagundua huyu ndani yake mna kitu. Kwa hiyo huyu akija kwangu tutafanya kitu kikubwa.
Ndio mkaanza kazi moja kwa moja.
Yeah.
Na mlianza lini pamoja kabisa kutumika kazi pamoja?
Siwezi kujua tulianza lini, maana ni muda sana.
Huwezi kukumbuka. Aya, movie yenu ya kwanza kutumika pamoja?
Movie yetu ya kwanza kufanya pamoja ilikuwa inaitwa Queen wa Kijiji. Ndio ilikuwa movie yetu ya kwanza kufanya pamoja. Lakini pia baada ya hapo tukafanya movie nyingine ambayo inaitwa Ikondo. Ndo kama hivyo.
Okay, sio mbaya. Alafu ndugu yangu, kuna tetesi ambayo ina trend sana kwamba wewe na mwenzio hamuelewani tena, hatujui kisa nini.
Hao ni watu ndo wanazungumza, sio sisi.
Ila nyinyi mko poa kabisa.
Sasa tunashindwaje kuwa poa sote binadamu?
Mpaka leo mnatumika kazi pamoja.
Kuhusu kazi, yeye ana management yake na mimi na management yangu.
Kwa nini mliamua kujigawa?
Kila mmoja ana mifumo yake. Ili tufanye kazi lazima nikutane na uongozi wake, alafu tunafanya kazi.
Kwa nini
ili afanye kazi na mimi lazima, si umejua mnaweza mkaanza pamoja lakini mnakuwa Ehe, ni kama hivi wewe sio lakini utakuwa hapa baadaye utatoka unaenda sehemu nyingine.
Yeah, inatokeaga.
Kwa hivyo vipo.
Kwa hiyo nyinyi mko poa kabisa, hamna shida yoyote.
Shida nini?
Da. Okay, sio mbaya. Na kuna tetesi nyingine ambayo inaendelea kwamba kuna posti ambazo zinapostiwa sana kwenye akaunti yako, sijui kama ni za kwako.
Mimi kwanza kikubwa sinaga account Facebook. Kwenye simu yangu hata ukikagua sasa hivi sinaga Facebook kwenye simu. Sina Facebook, sina chochote. Lakini sema tu ni hivyo watu nafikiri mwenyewe unaona.
Yeah, kuna kabisa.
Mwisho. Huwezi kuona Facebook. Kwa hiyo mimi sinaga Facebook. Lakini hao ni watu ambao wasionipenda. Mimi siingiagi Facebook, sipostigi chochote kile Facebook.
Hivi umeshafuatilia umejua ni nani?
Instagram, unipate labda TikTok, unipate huko kwengine sawa. Lakini Facebook ni mtandao ambao mimi sikupenda kwa sababu watu waliwahi kufodi majina yangu sana kule. Sasa mwisho wa siku nikatoka, nikaona wanaanza kuposti maupuuzi, vitu ambavyo visivyofaa. Sasa mimi kama kioo cha jamii ambaye nategemewa na jamii yangu, siwezi kuendelea kuona upumbavu ukiendelea sehemu na nikanyamaza.
Ilikuwa ni upumbavu gani ambao ulikufanyisha mpaka ukaacha kutumia Facebook?
Kwanza walianza kuposti wanauzisha makaunti YouTube, afu wanawapiga watu kule. Wanajifanya kuwa ni mimi ninauzisha account YouTube channel. Sasa akipewa pesa anawakula wale watu, baadaye anawanyang'anya account au anazichange. Yaani ni malalamiko mengi sana nimeyapata. Sasa kulingana na hayo malalamiko mimi sijapenda. Nilijaribu kumfuatilia, niliongea kwenye media, nilifanya vyovyote vile, lakini nimerambulia patupu kumpata, maana huwezi kumjua ni nani. Yawezekana kikulacho kiko nguoni mwako, anasema hivyo. Huenda ni mtu ambaye wa karibu yangu ananifanyia hivyo, siwezi kumfahamu. Kwa hiyo ananisikitisha sana. Sasa hivi anaposti vitu vya ajabu, anaposti vitu vya sijui Kongo nini. Sasa mimi mwenyewe mzalendo wa nyumbani. Sasa ninavyoona anaposti vitu vya aina ile vinaniumiza sana. Kwa hiyo sitaki. Sitaki.
Vipi ukimfahamu unaweza kumfanya nini kama wewe?
Hao ndo wanaokufa bila sababu.
Da. Kwa hiyo unaweza ukamua kabisa.
Sasa si ananiharibia. Yeye ananiharibia familia yangu, anaharibu. Ajui kama hapo ndo ninapoishi mimi, hii ni kazi yangu na mimi sitaki mtu, sitaki mchezo na kazi yangu.
Vipi akiwa ni ndugu yako unaweza kufanya?
Sasa si anaenda huko huko, ni ndugu asiyehitaji maendeleo yangu. Lazima asafishwe ili tuendelee.
Kwa hiyo uko tayari kutoa ndugu yako?
Okoe 100 sio mbaya. Atatolewa. Tunaua mmoja tuokoe 100. Sasa kwa ajili ya yeye mtu mmoja anaondolewa, maana naye kumbe hataki maendeleo yangu.
Wewe unamtoa mke wako kwa sababu ya kazi. Na uende ukapata kazi nyingine kuliko wewe kuliko.
Sikiliza, mwanamke mwingine naweza nikampata. Lakini kazi, unajua kupata kazi ni kazi. Unajua eh?
Najua hiyo.
Sasa kama kupata kazi ni kazi, lakini kupata mwanamke si kazi. Kuna ni jambo rahisi tu, ni muda mchache unampata mwingine. Kwa hiyo yoyote anayecheza na kazi yangu lazima kuua mmoja kuokoa 100 sio mbaya.
Ila kwa mfano akiwa ni mzazi wako, unaweza kufanya nini? Unaweza Utapata mzazi mwingine tofauti na yeye.
Ameenda huyo. Sasa mpenzi nini kwani?
Mzazi.
Mzazi. Akiwa mzazi. Akiwa mamangu mzazi na ndo hataki maendeleo yangu. Basi haina budi.
Utafanyaje?
Atanisamea, anaondoka.
Ah, wewe. Kumbe wewe una huruma wewe.
Sisi tunapoteza wengi. Wengi tunawapoteza Kongo huko, wengi wanakufa, si ndugu zetu. Sasa kama mtu anacheza na kazi yangu mimi, sisemi kuwa awe nani. Nitafuatilia nikijua uchunguzi wangu ni mzuri kweli, huyu ndo anacheza na kazi yangu, naondoa.
Hey, I say, jamani, ambaye anatumia akaunti yake pole sana. Yaani hapo uko hatarini.
Naondoa.
Vipi? Kwani uliamua kuacha kufanya kazi kule Kongo ukaamua kuishi kwenye mazingira yetu?
Kwanza kuna kitu nimekitengeneza. Nilitengeneza mfumo fulani. Najua wahenga husema kuwa mchezea kwao hutunzwa, ndio, lakini mimi mfumo niliotengeneza Ni mkubwa sana, lakini sitosema leo, nitakuja ni useme siku nyingine.
Oh, okay. Kwa hiyo una lengo lako.
Yeah.
Hujakaa hapa bure.
Sasa unakaaje bure?
Inawezekana kuna ambao wanakaa hapa bure.
Maisha yote tunayoyaishi ni siasa.
Vipi?
Na kila mmoja ana malengo na maisha yake.
Okay, sio mbaya. Vipi unahisi ile brand yako ya zamani na sasa iko sawa kabisa?
Nini?
Brand yako ile ya zamani. Maana kipindi unafika huko watu vichwa viliungua.
Ndio maana nimesema kuwa kuna kitu mimi nilitaka nikitengeneze hapa. Hapa nilitaka mazoea, lakini nje ya hapa mimi ni Kontawa.
Kontawa.
Yaani nikitoka hapa ni kama nilivyokuwa hata kule Kongo. Kongo nilikuwa kama hivi unavyoniona kawaida, watu wananichukulia hivyo, lakini nilivyotoka Kongo kuja ilikuwa ni moto. Na ndivyo na hapa nilitaka itengeneze hivyo. Nizoee, lakini nikirudi huko niwe Kontawa.
Unarudi kama mfano kama wapi, Tanzania au Kongo?
Nasema nikirudi nchi zingine tofauti ya Tanzania. Maana Tanzania ndo nchi ninayoishi. Kwa hiyo nikienda nje ya Tanzania, niende mfano Malawi, Zambia, Zimbabwe, wapi kote huko nakopajua wewe hadi Kongo. Mimi ni Kontawa.
Kontawa baba lao ya watu wote.
We acha.
Hauna mpinzani.
Mara mbili ya hapa ulivyoona.
Hivyo unahisi nani ambaye kabisa mnaweza kama mnalingana?
Sijui kwa nani?
Kwa mfano ni wengi tu.
kuna wanaonizidi Wanaonizidi wapo.
Ni wengi.
Mimi nazidiwa na wale wengine wasanii wakubwa.
Wakina nani mfano?
Kina Diamond wale wananishinda sana. Lakini kwa hapa hawa wasanii wa hapa bado sana.
Bado sana. Hao kina ndo nani Gatuso hakuna, ni uchafu tu.
Huyo tena.
Huyo mwanafunzi au mtoto?
Mtoto huyu ni mjukuu.
Mjukuu. Alafu mwanao anakuwa nani?
Sijawa na mwanao.
Si hapo Tanzania unaweza kuwa unajilinganisha na comedian nani hapa? Kidogo kabisa hapo unasema huyu nalingana naye hapa kwa Tanzania.
Kwa Tanzania, mtu ambaye mimi niseme labda alikuwa role model, si ndivyo wanaosema eh? Alikuwa ni King Majuto, lakini bahati mbaya ndio hivyo tena. Mungu ashamchukua huyo marehemu kidogo, ndo mtu ambaye pekee nilikuwa nampenda sana.
Na ndio ulikuwa unamfuatilia baadhi ya kazi zake Da, sio kwa hiyo wewe ni Majuto, unamrisi Majuto?
sana. Hapana, sijamrisi maana niligeuza topic.
Da.
Baada ya kuona shafariki nikageuza topic.
I say raha sana. Vipi wewe ukipewa nafasi ya kuwa comedian ukatoa mfano na nani hapa ambaye anatrend sasa hivi Tanzania? Nani hapa tuseme anatrend kidogo?
Ndaro.
Ndaro Steve, unaweza kumwambia nini?
Ndaro si wao wote kwanza na namba zao.
I say.
Na soon tu Mungu akibless tunaweza tukafanya kazi nao.
Ah, kumbe.
Ni sikutaka kulitangaza lakini acha niseme hivyo.
Mambo yashawaka sasa.
Sasa tunafanyaje? Kawaida.
Mnaanza mtafanya hiyo kazi lini?
Siwezi kusema ni lini lakini nasema tu tunawasiliana, soon tutaweza tukafanya.
I say hiyo mnatoa ni inahusiana na nini au bado hamjapanga?
Siwezi kuzungumzia hilo.
I say kwa tunasubiri tu matokeo.
Story ni za kwangu.
I say raha sana. Kumbe unaendelea. Vipi na mimi kunipa namba kidogo? Nikaongea nao. Nipe namba na mimi.
Ya ni sawa, ni kawaida, ni binadamu kama sisi wanaweza. Wanaweza ukazungumza nao, tena ni watu ambao wapo simple sana. Kwa hiyo kuzipata namba sio jambo rahisi.
Utanipa lakini.
Ukitaka.
Asante bana. Vipi kwenye kazi yako changamoto gani ambayo ushawahi kupitia tangu uanze kazi yako?
Ya, ni kweli. Changamoto ni nyingi. Unajua kwenye maisha lazima palipo mazuri lazima mabaya yawepo. Changamoto ni nyingi, kama mfano ili moja tuliotoka kulizungumzia hapa.
Ya, kweli ni changamoto kubwa sana.
Kwa ID ma account nini nini, changamoto kubwa ambalo kidogo linaniathiri, maana linanifanya wale wanaonipenda wanaonikubali kushindwa kunielewa na kuniamini. Kuna baadhi ambao hawaamini, je, ni mimi au sio mimi? Lakini kwa wale wanaonifahamu kiundani lazima wakatae, maana wanajua mimi ni mzee wa busara.
Najua hivyo, hata wewe ni pastor wa kanisani.
Umeona sasa. Sasa mzee wa busara ndo nionekana inaanza kuposti vitu visivyoeleweka, sio kweli. Kwa hiyo hicho kidogo mimi kinanipa ni changamoto, ni kidonda, ina maana ananiumizia wale watu. Sasa sitaki kitu kama hicho.
Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu.
Basi. Lakini pia changamoto zingine ni pale ninapokwenda kushuti. Nikishuti watu wanakuwa wengi, fujo zile kelele. Sasa ni hivyo sema nishazoea.
Yes, ushabiki lakini.
Shabiki ndio, lakini kuna vitu vingine lazima vinafichwa kwanza.
Vipo chini ya carpet, baadaye ndio vinatolewa. Sasa shabiki wewe subiri mtandaoni huko kaone yaliyowaka.
Aila hata mimi mwenyewe nikiona star lazima kwanza niangalie anachofanya ni nini.
Hiyo ni kawaida ndio. Naelewa hicho kitu, lakini wakati mwingine lazima inakuwa ni changamoto.
Okay, hakuna changamoto nyingine labda?
Sioni kama kuna changamoto nyingine zidi ya hizo tu mbili ambazo nazoziona.
Okay, sio mbaya. Nyingine ni kama vile ushabiki. Sema hiyo nyingine ndio babu kubwa, inakuchanganya kichwa sana. Vipi kwenye kazi yako faida gani ambayo umeipata? Unasema kabisa hii. Tangu nifanye kazi yangu nimepata faida hii na hii na inanisaidia kitu fulani.
Ni kweli. Kwanza kabisa faida ni nyingi tena kubwa. Moja kati ya faida kubwa ni uwanja nilionao na nikaujenga kabisa. Hiyo ni moja kati ya faida kubwa sana ambayo nilipata.
Kwa hiyo una uwanja ambao ushajenga kupitia kazi yako?
Ni kweli.
Da, iko wapi?
Uwanja uko Kongo.
I say, mambo si mabaya. Unaweza kuonyesha kidogo?
Uwanja huo?
Eh, ya nyumba.
Sema sasa kwa ajili ya muda.
Ah, tunaokoa muda.
Hivyo, eh. Lakini sio mmoja, nina mauwanja. Sasa Nitasema yote.
Mawili. Sema watu wajue.
Hapana, sio kweli.
Wajue.
Sema tuseme hivyo tu, Mungu
Wanafuatilia wajue kabisa, je, mtu wetu kabisa ashakuwa mbali kabisa.
Sema ni hivyo tu, Mungu asha bless imeisha. Lakini ndio sidhani kama zipo humu. Sema kwa sababu ya muda ni hivyo.
Tuone bana.
Uwanja yapo.
Sasa star wetu hivi tunaangalia mafanikio yake hapa.
Kawaida. Mbona hivi ni vitu vya kawaida sana.
Eh, kumbe ushafika. Kwa sababu unaona kaa humu na una mjengo mkubwa sana.
Wewe hujanielewa.
Nishakuelewa baba.
Nimesema kwa hapa kila Yake, si ndio?
Eh, una malengo yako. Ya, umesema kabisa. Okay, vipi? Neno moja basi kwa mashabiki zako.
Kwanza niseme kwa mashabiki, Mungu awabless sana. Kile mnachonipa ndo kinachonifanya niwepo. Nawapenda, nawakubali, nawaheshimu. Mungu awabless sana. Endeleeni kunifuatilia kwenye channel yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya. Hapo ndipo wajukuu zenu, wadogo zenu, watoto wenu wanaenda chooni kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo mkisita tu ndo mnaniua kabisa. Wanaonipenda tuendelee kupendana, wasionipenda mtanipenda tu.
Afurahishe basi kidogo kupitia kazi yako.
Kweli.
Kidogo tu.
Mimi ni baba, lakini kazini mimi ni Jack.
Eh, kidogo basi.
Ni kitu hakiwezekani.
Ufurahishe kidogo mashabiki zako.
Haiwezekani, nipo nyumbani.
Da, amekataa huyu.
Haiwezekani. Nyumbani mimi ni baba.
Neno moja basi.
Nyumbani mimi ni Jack.
Okay, sio mbaya. Neno moja kwa TV.
TV inaitwaje hii?
Abedi.
Abedi
TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Yeah.
I say, Mungu akubless sana kwanza Abedi, wewe mwenyewe uliotoa TV hii kwa ajili yetu sisi wasanii.
Yeah.
Lakini pia niwaombe muweze kusubscribe channel hii ya Abedi TV, jicho la nyumbani, si ndio?
Yeah, ndio hivyo.
Mtapata habari nyingi kupitia sisi wasanii.
Okay. Hata siku nyingine.
Haya,
Hatujaishia hapa. Wewe wanangu, hii ni Abedi TV. Asante kwa kufuatilia kipindi hichi. Mimi ndo DF Shakira. Okay, jicho la nyumbani. Yule wa kwanza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare comments. Yeah.
Abedi TV, jicho la nyumbani.